Well, President William Ruto today, while on his second day tour of Nairobi, made an ambitious pledge to Nairobians, particularly pupils and students in Nairobi, telling them that he will buy a machine that will be making 1 million chapatis every single day for them. A quick calculation: for you to get 1 million chapatis, you will need 40,000 packets of 2 kgs of chapati unga. One packet is cooked by half a liter of cooking oil, which means you will require about 20,000 liters of mafuta ya kupika chapati. When you go to one packet of chapati unga, costs about 164 shillings, while half a liter will cost about 189 shillings, going by the current market rate. 40,000 packets will then cost about 6.5 million, while 20,000 liters will cost about 3.7 million shillings. Consumption per day, that will mean if you calculate all that per day, you will be consuming 10 million shillings per day. You'll also be consuming 71.9 million shillings, I mean, per month, and 2.5 billion shillings per year. That is President William Ruto's new chapati.
Those are for chapatis. Chapatis.
Watu wa ushago sasa kujeni jijini. Jijini kumejaa chapo.
Chapatis.
Oh yes, oh yes.
Chapatis.
Ndio hii chapati hapa.
There.
Ndio hiyo chapati, chapati.
Oh yeah, oh yeah.
Yes, yes.
Namtegea taarifa Emmanuel Too pale saa 3.
Oh yes, oh yes.
Come on. All right.
Dishi kweli kila siku na ni tamu, niongeze nini? Nyama, chapo, chapati. Wangapi wanataka chapo? Lakini mnajua hiyo chapati, mnajua watoto wangapi wanalishwa Nairobi? Wale nalisha ni wangapi? 300,000. Sasa ndapika chapati milioni 1. Nitaomba rais anisaidie na machine ya kutengeneza chapo, si ndio hiyo?
Gavana ameniuliza ya kwamba ili tuongeze chapati kwa dish ya Nairobi, ninunue machine ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia machine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua machine ya kutengeneza chapo milioni 1.